Mungu akaweka agano hiyo kwa ajili ya utukufu wake. Nachotaka ujue, tangu tumboni mwa mama yako kuna watu ambao hawa wana agano na Mungu. Sasa hao wenye agano na Mungu, halo, hata wafanyiwe kitu chochote hawa, kwa sababu wameumbwa kwa kusudi la Mungu na kwa agano la Mungu, hawa huwa hawaanguki hawa. Hata shetani wapige namna gani, wanainuka. Kuna vitu na kuelezea, alafu nizungumze kuhusu macho roho, alafu baadaye niketi sana hapo. Kwa huyu mtu anazaliwa hapa, tunamuona Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Manake ni mtu ambaye alikuwa Mungu amekaa mbinguni, amefikiria, ninamuumba Teresia Mbangile. Sasa atapitia wapi? Tumboni mwa mama fulani. Huyu Teresia Mbangile namuumba kwa kazi maalum. Hakuna hata mmoja wenu aliyeumbwa kazi bure. Kuna kazi maalum umezaliwa nayo, ndio maana umeweka duniani. Ndio maana mpaka leo hujakufa. Ndio maana mpaka leo ni mzima. Kwani kwa sababu kuna kazi maalum. Nataka nikueleze, ikiwa Bwana amekuumba kwa ajili ya kazi maalum, hutakufa mpaka kazi maalum aliyokuumba nayo iweze kutimia. Na miko kuwa Bwana alinijua toka tumboni mwa mama yangu, akaniweka niwe mtumishi wako, nikuombee, nikutabirie, unyanyuke na kutabiria mchana wa leo. Yoyote aliyetaka ufe kabla wakati utakufa, utanyanyuka. Lazima agano la Bwana litimie juu ya maisha yako. Sema amina kama naelewa. Sema amen. Hata kama bado hujafika, walikuwa na kuchelewesha tu. Leo nimetumwa nije nilinyanyue hilo agano la Mungu juu yako. Waliokuchelewesha leo watakuona unapanda juu. Semeni amen, ikawe hivyo.